Sada, kwa nini eh? Naomba usije ukafanya hicho kitu unachotaka kufanya. Unamkosea Mwenyezi Mungu. Unajua Mungu kakuweka hapa duniani umtumikie yeye. Usifanye hicho unachotaka kufanya, Sada.
Nisikize mwanaume. Ina maana kipindi chote cha ulikuwa unanichezea. Nimekufichia siri muda mrefu ili mradi kukutunzia heshima kwa dada yako.
Kiukweli ninayo furaha sana kwa sababu sikutegemea kama nitakukuta na usichana wako. Umekuwa mwanamke wangu wa kwanza kunipa heshima kubwa sana. Kiukweli sijawahi kukutana na mwanamke bikra, na sikufikiria kama wewe nitakukuta na usichana wako. Hamna haja ya kutoa machozi. Labda unahofia kuwa mimi nitakuwa mwanaume wa mpito tu kwako. Na kuahidi nitakupenda leo, kesho na siku zote nitakazojaliwa uhai katika hii dunia. Kwa zawadi kubwa ulionipa ya kukutoa usichana wako, sehemu yoyote nitakayosimama nitalitukuza neno mapenzi kwa kulitaja jina lako. Katika moyo wangu kwa sasa umekuwa na nafasi kubwa sana, Sada. Niruhusu niweze kuendelea kuishi katika moyo wako. Sada, nakupenda, nakupenda sana. Mwanga wako ni rahisi sana kupendwa. Sogea karibu uweze kuniangazia. Kaa.
Leo nifanye kama wako. Anakuja mwanamke hajamaliza hata mwezi, unamvalisha pete kweli?
Sada, ni muda umefika wa mimi kutaka kuoa. Alafu mimi sikuwa na makubaliano na wewe ya kuja kukufanya kwa mke wangu. Naomba nisamehe kwa kipindi chote ambacho nimekuwa nikitumika pamoja na wewe. Sada, usifanye hicho.
Na ukitaka isifanye hivyo, wewe nitakachokwambia mimi.
Sada. Sada!
Sada, kuna nini?
Mwambie ukweli.
Ukweli gani kaka?
Mwambie ukweli, tunajua.
Tafadhali Sada. Mimi na wewe tutakaa, tutazungumza, tutalimaliza hili jambo. Usijiue. Hakuna faida ya wewe kupata mauti, Sada.
Sada.
Sitaki.
Sada, msikilize kaka yako Sada. Usijiue, tuambie nini tatizo.
Sitaki.
Sada. Naomba hicho kisu.
Sitaki.
Naomba.
Najua.
Sada!
Sada.
Usinizuie.
Sada, kuna nini? Niambie mimi dada yako, una shida gani Sada?
Mwambie ukweli, tunajua.
Nakuomba Sada. Usifanye hilo jambo. Tafadhali usifanye. Sada.
Dada.
Usifanye hivyo. Niambie.
Kitu ambacho ukijui. Mimi na kakako na penzi tena muda mrefu.
Kaka, wewe na Sada mna mahusiano? Anachosema Sada ni kweli kaka? Kaka, unatembea na Sada humu ndani? Unatuzunguka kaka. Sawa, sawa. Sada, nakuomba mimi dada yako. Naomba usijiue mdogo wangu, nakuomba. Nakuomba, nakuomba. Unachokitaka utakifanya Sada. Nakuomba kaka. Ongea na Sada.
Sada. Naomba.
Sitaki.
Sada.
Sitaki. Ukitaka nisijue, nivalishe na pete.
Sawa, sawa Sada. Sawa. Tutakuvalisha. Mimi kwa niaba ya kakaangu, mimi dada yake, mimi mdogo wake, tutakuvalisha, tuko tayari. Naomba uache hicho kitu unachotaka kufanya mdogo wangu. Nakuomba.
Nione huruma na hii hali mdogo wangu. Acha.
Mbona unagonga mlango hivyo kaka kuna ugomvi? We ni nani na unataka nini?
Nataka mtoto wangu.
Una kichaa cha uzazi wewe? Huyo mtoto unamdai hapa ulimpa nani? Wapi na lini?
Sikiliza dada. Unijui sikujui. Nina akili timamu. Nataka mtoto wangu.
Nitakuletea polisi sasa hivi wewe dada. Kama unataka kwenda kuozea jela, endelea kuniletea michezo yako ya kijinga jinga.
Nani mjinga? Yaani unaniita mimi mjinga wakati nataka mtoto wangu? Kumbe nyinyi watu mnaokaa kwenye majumba makubwa mnadharau sana. Mimi nilifikiri ni wastaarabu. Hebu nipishe huko. Sogea nikamchukua mtoto wangu dada. Tunaishi, naomba tuheshimiane, umesikia? Sana, namtaka mtoto wangu. Niache, Kunambi, niache, namtaka mwanangu. Niache. Niache. Kunambi, niache, namtaka mtoto wangu. Niache.
Sabla. Kumekucha. Njoo bana na wewe. Ndio unakuja unachana nywele.
Kaka. Umekuja muda kwa? Nilikuwa najimwagia mwagia maji. Maana mwili na akili vyote vilisweti.
Huo ndo ukubwa. Sasa mimi nimekuita hapa na mambo mawili. Jambo la kwanza, Sada anatakiwa aondoke hapa ndani. Hebu fikiria kama Sada jambo alilokuwa anataka kulifanya angelikamilisha, sisi tungelikuwa wapi leo?
Hilo ni kweli kaka. Ila kwenye hili wewe ndio chanzo. Hivi kwa nini ulimtumia binti wa watu na aliyakuwa humpendi?
Hilo limeshapita Sabla. Kilichopo mbele yetu ni kuhakikisha tunaweka kinga mapema. Sada anatakiwa aondoke hapa ndani.
Sawa. Nitaongea naye kwenye hilo.
Jambo la pili ni kuhusiana na Lisa na Kunambi. Wakati namvisha pete Lisa, jinsi walivyokuwa wanatazamana wao wawili, Kunambi na Lisa, macho yao yalikuwa yanazungumza kitu.
Mbona sikuelewi kaka? Macho yao yalikuwa yanaashiria nini?
Kwa jinsi macho ya Kunambi yalivyokuwa yanamwangalia Lisa, nilimuona kabisa Kunambi hayuko sawa. Kama anatafuta network inaingia na kutoka, inaingia na kutoka.
Bado hujaongea chenye kueleweka kaka. Kunambi na Lisa, kuna nini katikati yao?
Hata mimi sijui kuna nini kati yao. Ila kinachonishangaza, mara ya mwisho Lisa aliniambia hataki kusikia neno mapenzi kutoka kwangu, na endapo nikiendelea kumwambia ataondoka hapo. Sasa kinachonifanya mimi ni wazi ni kwa nini Lisa amekubali kuvishwa pete haraka hivi. Mimi nahisi hapa kuna jambo linaendelea.
Kuhusu Lisa kukubali kuvishwa pete, wala hilo sio tatizo. Wanawake sisi tuna tabia ya sitaki nataka. Pia tuna kawaida za kupenda sifa mbele za watu. Ndio maana siku ile nilikwambia mvishe pete mbele ya watu, tuone kama atakataa.
Najua unampenda sana Kunambi na unamwamini sana. Ushauri wangu, kuwa makini zidi yake.
Hapo ndipo ambapo sikuelewi kaka. Unatafuna maneno. Kuna nini?
Kwenye jambo kama hili hatupaswi kukurupuka.
Tunahitaji umakini mkubwa sana. Dada, mimi natoka. Nikirudi naomba Sada nisimkute.
Hakuna tatizo. Nitaongea naye mambo yote yatakaa sawa.
Haya, mimi natoka basi.
Lisa. Lisa.
Oh, dokta. Habari yako?
Nzuri, vipi unaendeleaje?
Sijambo, bado unalikumbuka jina langu?
Siwezi kulisahau. Mwanaume yeyote lijali hawezi kusahau kitu chochote kutoka kwako.
Asante. Basi mimi ngoja nimalizie kuchukua vitu na wahi nyumbani.
Subiri. Naomba basi nisaidie namba yako ya simu.
Namba tena? Kuna lipi la ziada hadi tupeane namba, dokta?
Maisha yanahitaji watu wa karibu, Lisa. Na hakuna ajuaye kesho yake.
Sawa, lakini mimi sina simu.
Hauna simu?
Ndiyo, kwani ni ajabu?
Sio ajabu tu. Kwani haiwezekani?
Basi kwangu inawezekana. Mimi sina simu.
Okay. Basi shika hii hapa. Business card yangu. Naomba nitafute. Dr. Amanzi.
Sawa.
Umenikata ulimi nisiseme eti niwe bubu. Maumivu ya mapenzi usiyapime yananiadhibu. Umenikata ulimi nisiseme eti niwe bubu. Maumivu ya mapenzi usiyapime yananiadhibu. Naifosi furaha moyoni kara, ndege umepaa umeniacha majera. Naifosi furaha moyoni kara, ndege umepaa umeniacha majera. Aibu, aibu, utaiweka wapi sura ya
Na nguo nzuri sana.
Zingine zipo kwenye begi.
Hizi ulizonipa tu zinatosha. Haina haja. Hizi unaweza ukanifanyia shilingi ngapi?
Zote pamoja? Na sasa bei zinatofautiana. Mfano kama hii hata ukinipa 6,000, 5,000 sio mbaya. Hii pia bei moja sawa na hiyo.
Hey.
Hii 9,000 dada yangu, sinaiona mwenyewe mkato wa kwenda.
9,000. Unaweza ukanipunguzia bei kakangu?
Hapo mimi nimekupa bei ya moja kwa moja kabisa.
Jamani kakangu, nipunguzie bwana bei. Yaani nani ya kukuungisha, lakini naomba unipunguzie bei.
Sawa.
Utaifanyia shilingi ngapi?
Sasa hii tufanye 3,000, 3,000, 6,000, 6,000. Kwa zote hizo ukinipa 15,000 sio mbaya.
15,000. Basi sawa, nimekuelewa kakaangu. Nishikie hivi kidogo. Basi sawa, hii hapa kakaangu.
Da, sasa hapa chenchi ndo mtihani dadangu. Da.
Una change?
Mshika hivi nijaribu hata kutafuta mbele pale.
Haina haja, haina haja.
Au nikuongeze
Hii hapo shilingi ngapi?
Hii pia hapa sakati hizi.
Nimependa hii.
Malizie hiyo hela kabisa.
Sawa, asante.
Asante pia. Mama yake huyo mtoto yuko wapi?
Ni hadithi ndefu sana dada yangu. Tena hii hadithi inapaswa iandikwe kwenye ukurasa wa kwanza wa kitabu cha maisha yangu.
Umenikata ulimi nisiseme, eti niwe bubu.
Ah, kwa maana mama yake amekuachia mtoto mdogo kiasi hiki.
Jibu ni lile lile. Ni hadithi ndefu ambayo inapaswa iandikwe kwenye ukurasa wa kwanza wa kitabu cha maisha yangu.
Maumivu ya mapenzi usiyapime, yananiadhibu.
Pole sana, lakini usijali, ndio maisha yalivyo.
Asante sana dada yangu. Pia asante kwa kuniungisha biashara.
Usijali.
Ndege umepaa, umeniacha majera.
Kaka. Maana kwa mdogo zako.
Eh bwana.
Hii kubwa mtoto mkubwa kiasi hiki. Na usemi kaka? Ah, sijapenda kaka.
Acha tu kaka. Hii dunia ina mambo mengi sana. Yaani katika hii dunia sijui kama kuna kiumbe mwenye roho mbaya kumshinda binadamu.
Mbona jibu lako na swali langu haviendani? Kuna nini katikati yake kilichojificha? Mbona sikuelewi?
Kaka, huyu mtoto mimi nimemuokota. Nilikuta ametupwa tu mtaani.
Chekelea upate mwana kulea kufundisha umbea. Ndio huu sasa. Mimi kaka sipaswi kukupa pole. Acha nikupe hongera. Hongera sana sana kaka. Maana kuna wengine wanatafuta mtoto usiku na mchana na hawapati. Wengine wanatafuta mtoto mpaka kwa waganga huko, kwa udi na uvumba na hawapati. Sasa si baraka yako kaka?
Mbona sikuelewi Jarufu? Unanipa hongera kwa jambo lipi zuri? Hivi unajua madhira ambayo mimi nimeyapitia kuhusu huyu mtoto?
Hatuwezi kujenga mnara wa Babeli kwa matofali ya hasira kamwe. Maisha yanahitaji historia yenye mrundiko wa matukio mengi sana. Huzuni, mapenzi, ghadhabu, maumivu na mengineo mengi yalikuwa ndani yake. Sikia nikwambie kitu kimoja Venture. Na kila tukio linakuja linafumbuliwa na neema hata kama zikichelewa.
Kuna wakati nafurahia sana ushauri wako, lakini huu ushauri wako wa leo siwezi kuufurahia. Huyu mtoto amekuwa chanzo cha mimi kumpoteza mpenzi wangu Janet, ujue.
Janet ameondoka? Mbona sijakuelewa?
Umenielewa sana. Janet ameondoka katika maisha yangu, na kibaya zaidi ameshapata mwanaume mwingine.
I say. Acha nikupe pole sasa hapo. Maana mimi nilijua muda mrefu sana kama Janet anatoka na dokta. Na mara kadhaa nilimuona Janet anaongea na dokta kwa simu. Na kama mara mbili hivi alikuja pale nyumbani pale ule dokta.
Jarufu, wewe ni mwanaume wa aina gani ambaye uko tayari kumuona mwanaume mwenzio anasalitiwa alafu ukakaa kimya tu?
Bro, mapenzi yana siri kubwa sana. Ukitaka kuyaingilia mapenzi utadhalilika. By the way, tuachane nayo. Hem, tuangalie kuhusu huyo mtoto. Kama utahitaji msaada wowote au harakati aina yoyote, niambie tafadhali. Naweza kukusaidia. Maana najua shughuli zako wewe za mihangaiko na juani hilo na mtoto nini na kwa sio vizuri.
Asante sana. Nashukuru kwa wema wako Jarufu.
Ah, mtoto jina lake anaitwa nani?
Anaitwa Furaha. Furaha kwa sababu nafurahi naye, nacheka naye, naongea naye. Ndo furaha yangu kwa sasa.
Lakini mimi acha nikushukuru kwa kumuokota huyo mtoto. Maana bila wewe sio angekuwa hatima ya nani sasa hivi. Sawa, kama nilivyokuambia, kama ukipata changamoto yoyote utanicheki basi.
Shukrani sana ndugu yangu.
Fresh bro.
Pamoja.
Umenikata ulimi nisiseme, eti niwe bubu. Maumivu ya mapenzi usiyapime, yananiadhibu. Umenikata ulimi nisiseme, eti niwe bubu. Maumivu ya mapenzi usiyapime, yananiadhibu.
Fosi furaha moyoni kara ndego mepa.
Lisa.
Oh, Baba Kijacho. Mbona upo mikono mitupu? Hujabeba hata matunda wala maembe mabichi kwa ajili ya mama Kijacho wako?
Wewe kama siara yako pembeni. Nahitaji kuongea na wewe jambo. Tena jambo lenyewe ni muhimu sana.
Sawa. Ila kumbuka mimi ni mchumba wa mtu kwa sasa. Hivyo chekecha maongezi yako yasije yakavuka mipaka.
Kweli umekubali kuolewa na Ibra mbele ya macho yangu Lisa?
Wewe ni mume wa mtu kwa sasa. Sasa mimi ni kitu gani kitakachonizuia nisiolewe? Au ndio mkuki kwa nguruwe kwa binadamu mchungu?
Unanikosea sana Lisa. Jaribu kufikiria vizuri mama yangu. Adhabu unayonipa haendani kabisa na ukubwa wa kosa langu.
Wewe ni mtu wa ajabu sana. Ipo hivi. Baada ya kukosa maamuzi, niliamua kwenda kumweka mtoto wangu nje ya nyumba ya kitajiri ili apate msaada. Pia nilidhamiria niishi maisha ya ajabu sana. Kwa bahati mbaya nikapata ajali. Na ajali hiyo ikanifanya nikutane na wewe tena ukiwa umenawiri sana. Hii imenifanya nijifunze kitu. Kwa sasa siwezi kupotea tena njia.
Usichokijua ni kwamba sijai kukusahau hata siku moja. Kila siku nilikuwa namuomba Mungu ili mradi nifanikiwe, nije kula bata na wewe pamoja na mtoto wangu.
Nyamaza baladhuri wewe. Hivi unajua ni jinsi gani ninavyoumia kila ninapomkumbuka mwanangu? Sijui yupo kwenye hali gani, sijui atakuwa ni mzima au amekufa, na yote ni kwa sababu yako mshenzi wewe.
Useme hivyo mke wangu.
Usinishike mbwa wewe. Nisikilize tena kwa makini. Ipo hivi. Wewe si uliamua kumwaga mboga ili unikomoe. Sasa mimi nakula ugali mkavu ili nisife njaa. Sitaki tujuane kwa chochote kile Kunambi.
Nafahamu mtoto wetu alipo.
Umenikata ulimi nisiseme, eti niwe bubu. Maumivu ya mapenzi usiyapime, yananiadhibu. Naifosi furaha moyoni kara, ndego mepaa, umeniacha majera. Naifosi furaha moyoni kara, ndege umepaa, umeniacha majera. Aibu, aibu, utaiweka wapi sura yako? Aibu, aibu, hukunitaka leo nimefika kwako. Aibu, aibu, utaiweka wapi sura yako? Aibu, aibu, hukunitaka leo nimefika kwako.